Amka bwana. Wepete. Wewe.
Amekufa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Kaka vipi?
Nimeota. Mimi na imani tumefika hapa sehemu sahihi kabisa ulipotuambia.
Mimi tayari nimeshapita na bado siwaoni. Nyinyi mko wapi kwani?
Tupo hapa kaka.
Karibuni sana ndugu zangu. Karibu sana. Mlikuwa mnawasiliana na mimi kupitia namba ya Pete. Sasa inanishangaza kuwaona wenyewe. Pete yuko wapi?
Pete ndo ametuelekeza tukutafute wewe.
Okay, basi karibuni sana. Na pia naona mko na mizigo hapa, basi wacha niwasaidie.
Tunabeba kaka. Shika doko.
Okay. Mnaweza mkanifuata. Hivi mnajua mmezingua sana. Yaani mmefanya jambo la kipuzi ambalo sijawahi kuona. Mnamjua baba yake na marehemu nyinyi? Naongea na wewe, unamjua baba yake na Pete?
Hapana.
Baba yake na Pete ni mtu hatari sana katika hiki kijiji. Na kila mmoja anamhofia. Hajawahi kuchekesha. Sasa basi, mimi sitaki kujiingiza katika matatizo ambayo yasiyokuwa ya lazima. Siwezi kuwasaidia. Ninachowaambia sasa hivi, bebeni boksi lenu na murudi mlipotoka.
Lakini kaka, tulikuwa tuna uwezo wa kumwambia baba yake kwamba mwanae amefariki. Tukaona tutafute mtu wa karibu na Pete katika kijiji hiki au ndugu yake ili atusaidie kutusindikiza hadi kwa baba yake. Naomba tusaidie ndugu yetu. Alafu mbona kila kitu kinajielezea hapo? Shida iko wapi ndugu yetu?
Kaka, hatuna tegemezi lingine zaidi yako. Yaani mpaka tunakuja kwako Wewe ndio mtu pekee tunamtegemea katika hichi kijiji. Naomba tusaidie tafadhali.
Alafu barua inajielezea kila kitu. Pete amejiua mwenyewe. Naomba tusaidie ndugu yetu, kijana mwenzetu. Una uwezo wa kutusaidia sisi kwa hali yoyote. Mimi na imani tukimwelewesha baba yake atatuelewa tu.
Unajua leo nilikuwa nimeamka na mudi nzuri sana, lakini nyinyi ndio kama mmekuja kubadilisha akili yangu sasa. Nianze kufikiria vitu tofauti. Okay. Kwa kuwa hili jambo liko barazani kwangu, nitawasaidia. Lakini kama mtakubali masharti yangu.
Sharti tena? Mbona kaka kila kitu nataka kukifanya kiwe kizito? Eh?
Kama mnaona ni utumwa wa kutekeleza hiki ninachowaambia, mnaweza mkaenda tu.
Hapana. Tuko tayari kusikiliza sharti lako.
Sawa. Nitawapeleka kwa baba yake na Pete. Lakini hatutakiwi kumwambia kama mtoto wake amekufa. Ila tunatakiwa tupeleke posa ya kwamba unahitajika kuoa.
Kuoa tena? Mbona kama ndo yale yale tu ndugu yangu. Nawezaje kuoa marehemu? Eh?
Kwa hiyo hamtaki.
Kaka,
Eh.
kubali.
Hello guys, tap tap your screen, send me gift. Tuma simba mkubwa na seni tena treni. Sorry, send me gift.
Mnisamehe kidogo ndugu zangu. Unajua huyu ni mdogo wangu, na kwa kuwa mitandao ya kijamii sasa hivi imesambaa sana kote, hivyo amejiingiza kwenye ulevi huo, na ndio maana muda wote unamuona huyo tap tap screen tu magifti, kazi yake ndio hiyo kutwa nzima. Sasa Mtipe, sisi tuna mazungumzo ya kibiashara kidogo hapa, hivyo unaweza ukatupisha kwanza,
Naam. Ah, sawa, lakini samanini kama nitakuwa nimewakera labda.
tujiandae.
Sasa wewe jaribu kuongea na huyo kijumbe wako. Mwambie leo hatuna hela ila kesho tutamaliza.
Mimi sijui kama atakubali jamani.
Jitahidi atakubali tu.
Oa Shadow.
Ah, Mtipe, mimi najua nataka nikurekodi mambo yako ya TikTok. Mimi leo sina muda mwanangu, niache.
Ah, mnasoma mambo ya TikTok mwanangu, njoo kuna dili.
Kuna mchongo eh? Nisubiri kidogo. Oa mama mtu. Baadaye nakuja, sawa?
Kwa sasa mzigo uko sehemu salama na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaingia hapa, hivyo tunatakiwa tukakamilishe vitu ambavyo vinavyohitajika kama vile karatasi, pini na bahasha. Hivyo tunaweza tukaenda sasa.
Mbona umebaki nje?
Basi angalia mazingira.
Tubebe sasa.
Mzee Maji Kwenu, nakusalimia mzee wangu. Shikamoo.
Yaani nyinyi mpaka mmevuka kizingiti cha ua wangu kuna jambo sio bure. Yaani watu wa kijiji hiki chote wanavyoniogopa mimi maji kwenu, nyinyi mmeweka uthubutu. Karibuni.
Mzee Maji Kwenu, sisi tumekuja mzee wangu, na kilichotuleta ni kuhusu binti yako Pete. Tumekuja kutoa posa kwa ajili yake. Kwa hiyo tafadhali sana tunaomba uipokee barua hii.
Litumbui, Litumbui, dada yako Pete anataka kuolewa. Kaweke vizuri vazi lake la harusi na haya mafuta yake ya kupaka, nataka mweke vizuri sana.
Nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama, silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Kabla ya yote, nataka kwanza binti yangu Pete awe hapa.
Barua.
Na maswali nataka kuja kumuuliza. Akiridhia kuolewa na wewe, hamna tatizo. Funga tena itafanyika katika mji wa kweli, wala hakuna kitakachoharibika. Unaelewa vizuri? Hakikisheni binti yangu.
Sijui kantapona, sijui kantapona.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Natoka nifike katika hichi kijiji sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Haki ya Mungu umebarikiwa.
Wa bwana, hebu nisikilize bwana. Wewe unanipoteza wewe. Kwa sababu gani? Uwezi ukaniambia mimi nikatoe posa kwa yule mzee hali ya kuwa binti yake amekufa. Wewe umesikia wapi mtu akaoa marehemu? Umesikia wapi? Eh? Nisikilize. Tunachohitajika kukifanya hapa sasa hivi ni kwenda kwa yule mzee na kumwambia binti yake amekufa. Achukue mwili wa binti yake akazike, na sio kitu kingine. Unachokitaka wewe litatokea jambo.
Vipi, umeolewa?
Hivi Mfinanga una akili timamu wewe? Eh? Nakuuliza wewe una akili timamu? Yaani wewe mdogo wangu una akili gani wewe? Tatizo juzi tu limekutokea, mimi limenitokea tatizo hapa sasa hivi unadiriki kusimama na mwanamke? Eh? Nakuuliza kichwa chako kina akili?
Hebu acheni mambo ya kipuzi basi. Ina maana nyinyi mnanifanya mimi mpumbavu ambaye nakaa napoteza muda wangu, nimeacha shughuli zangu naangaikia jambo lenu. Leo mnakaa mnalumbana lumbana hapo kipuuzi. Mna akili timamu nyinyi?
Huyu mpumbavu huyu ana akili timamu huyu.
Hebu acheni basi mambo hayo. Sihitaji kusikia haya malumbano, sawa? Alafu wewe mwanamke, hivi wewe unajielewa kweli wewe? Wewe si umeolewa wewe? Alafu mtu anakusimamisha tu kipuuzi dakika moja tu, masikio walu, unakaa unamsikiliza. Umalaya tu. Ebo. Mtoto.
Sijui kama nitapona, sijui kama nitapona. Penzi langu kwako magendo, kutwa mafichoni.
Oya. Uko wapi eh? Cheki sasa umeniacha msituni, mimi nipo peke yangu huku. Fanya chapu bwana ujue. Mimi ndo maana sitaki kukuitaga kwenye dili zangu. Changamka basi. Poa.
Umefuata nini katika shamba langu? Umefuata nini katika shamba langu? Umefuata nini katika shamba langu?
Sijui kama nitapona, sijui kama nitapona.
Hebu subirini kwanza. Hivi mnajua mmezingua sana nyinyi. Yaani nyinyi mnajiona kabisa mpo katika matatizo, lakini wala hamjali. Mnagombana wenyewe kwa wenyewe kipuuzi tu. Kwa nini mnafanya mambo ya kipuuzi? Sasa sikilizeni niwaambie. Hili litakuwa onyo la mwisho. Mimi nimeamua kusimama na nyinyi, sio kwamba sina kazi za kufanya. Na hayo mambo ya kiuni hayo mnayoyaleta hayo, mimi nilishaachaga kitambo sana. Sasa msitake kunirudisha nyuma. Sijui mnanielewa. Kama mnajiona nyinyi ni mafundi wa kupigana au mafundi wa kugombana, basi bebeni boksi lenu, rudini mjini mlipotoka, mwende mkapigane na sio hapa nyumbani kwangu. Unanielewa wewe?
Wewe unanielewa wewe kipala? Pala ka usiga. Twendeni. Box alipo ndani.
Hii? Sasa jamani, boksi tumeliacha hapo. Sasa hivi tunarudi tunakuta boksi alipo.
Lakini mkumbuke mimi na nyinyi tumetoka pamoja hapa. Hivyo sielewi kilichokuwa kinaendelea. Inawezekana limeibiwa.
Sasa jamani, yule mzee sisi tunamwambia nini? Tulikuwa tuna jambo moja tu la kumwambia yule mzee. Sasa hivi amekuwa mawili. Unadhani atatolewa kweli? Mimi si kama tumerogwa.
Mimi ninachokiona sasa hivi hapa, hakuna jinsi. Inabidi kwa pamoja turudi tu kwa yule mzee na tumueleze kila kitu kinachoendelea.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Mmekuja muda mwafaka. Muda mzuri sana. Binti yangu ameshafika na tayari nimeshafanya naye kikao, ameridhia kuolewa na wewe. Hata mimi mkweo nakupenda wewe binti yangu. Na nikamuuliza kuhusu swala zima la mahali, amesema mahali yake ukamchimbie kaburi.
Kilanga ngoma nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Mahali yake ukamchimbie kaburi. Mchezo maisha. Ukishamchimbia kaburi, hapo kinachofuata ni ndoa. Mtaishi katika nyumba ya ukweli isiyokuwa na fitina. Lakini kuna kitu kimoja. Ufuo tayari nimeshauchimba, huo hauna wasiwasi, na udongo ndio ule pale. Ila nahitaji kitu kimoja. Twende nimkalisade ukafini maiti ndani.
Siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina ya tendo chumbani, tabasamu usoni, ufanani moyoni, weni zaidi ya simba mwenye njaa yugoni. Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Jamani, mimi kusema kweli njaa inaniuma.
Babu, kulivunja lina nazi hili, mnatafuta kitu kingine sasa. Mtajikuta mnafyeka shamba lote hili bila kujitegemea. Sasa kazi iko vizuri hapa, bado kata mwanandani tu hapa. Fungate yako na binti yangu lazima ifanyike hapa. Unaelewa vizuri? Fungate yako na binti yangu itafanyika katika nyumba ya kweli.
Mimi nataka nikuulize hapo hapo kwenye nyumba ya kweli. Unamaanisha nini kusema nyumba ya kweli?
Nyumba ya kweli ndio hili kaburi. Lazima huyu amuoe binti yangu na hapa ndio nyumbani kwao. Hapa ndio nyumbani kwao. Watakuja kuishi hapa kwa muda wa siku 7.
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi mzee, mtu ukifukiwa hata kwa muda wa lisali moja hauwezi kupona. Sasa hiyo inawezekana vipi mtu ufukiwe kwa muda wa siku 7 na bado ukawa hai?
Hayo ndio mahusiano ya watu, wewe usiyaingilie. Acha kama ilivyo. Lazima utamuoa binti yangu. Mimi ndo maji kwenu. Utakaa naye hapa, maliza kazi, wakata mwana ndani hapo. Sasa hivi mambo unakuja kumaliza kazi.
Sijui kantapona, sijui kantapona.
Jamani, mi kiukweli nishaanza kuogopa, nimeanza kuogopa kabisa. Kiuhalisia tu binadamu aliye hai alafu azikwe na maiti, sidhani kama ni hali ya kawaida.
Wewe huna sababu ya kulalamika, kwa sababu siku zote wanasema mwana kuvilonda mwana kuvigeti. Wewe haya umeyataka mwenyewe, hauna budi kupambana nayo.
Lakini jamani, hicho kitu kiuhalisia ni kitu kikubwa sana. Hivi mtu anawezaje kuzikwa na mtu aliyekufa? Lakini kaka, mimi nakujua wewe ndio shujaa wangu, wewe ndio Adolf Hitler wangu. Lakini nashangaa kaka yangu kipara kinakuasha. Na jambo dogo tu unaweza ukaamua kaka ukakaa humu hizo siku 7. Unashindwa wapi shujaa wangu? Au kama vipi? Mimi naweza nikalifanya hilo jambo. Maana utamu wa maiti naujua mimi.
Aha. Kwa hiyo kumbe nyinyi mmezoea eh? Maana mimi nakaa nahangaika, najua nawasaidia vijana wenzangu mtoke katika matatizo mliokuwa nayo, kumbe nyinyi mmezoea na mnajisikia raha katika kubaka maiti. Okay. Sawa.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Mzee maji kwenu, samahani sana mzee wangu. Najua kama nimekukosea, lakini wale vijana mimi walinitafuta kupitia simu ya binti yako Pete, na kipindi hicho chote sikujua kama yangekuja kufikia makubwa kiasi hiki. Naona dhahiri kwamba kila muda unavyokwenda Najikuta naingia katika matatizo ambayo mimi hayanihusu. Na kama unavyonijua mzee wangu, hapa kijijini mimi ni kijana mpole na mstaarabu. Pamoja na familia yangu yote ya mzee Gozi, hatujawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Hivyo naamini katika hili unaweza ukanielewa. Mimi nimekuja rasmi kwa kutaka kujivua, nijitoe katika swala lao. Sihitaji kuhusika kwa chochote kile ambacho kinachoendelea. Hivyo kwa yote ambayo yaliyotokea, naomba unisamehe sana mzee wangu.
Unajua ulipokosea?
Hapana.
Wewe si ndo mshenga? Kosa lako kuniongopea. Wewe ndio mshenga. Na unajua fika binti yangu ameshafariki, lakini ukadiriki kuleta barua hapa. Unatarajia nini? Nikuulize swali. Kwa mfano, wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Halafu mimi ninachukua barua ya ushenga ya posa naleta kwako, ili hali ikiwa mimi ninajua kabisa kwamba binti yako ameshafariki. Kama unafanyaje?
Kiukweli kwa jambo kama hilo ningechukia sana na ningeweza hata kuua mtu.
Sasa mimi nasema hivi, na mimi nimechukia. Tena nimechukia vibaya kupita maelezo. Katika watu watatu, ili hasira zangu zitulie, lazima mtu mmoja nimzike mzima. Na usithubutu, usijidanganye kukimbia katika hili. Baki katika ushenga hapo hapo.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Katika maisha ya mwanadamu siku zote lazima mtambue ana sherehe kubwa tatu. Sherehe yake ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufa. Zote zinamhusu mwanadamu. Kaa chini uoe. Litumbui, Litumbui, lete vazi la bwana harusi la kasana hapa. Kavue nguo ulizovaa. Vazi lako ni hii sanda. Shika. Kabadilisha tuje kumaliza kazi hapa.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Naona sasa jambo langu linaenda kuwa sawa. Bwana mdogo, chukua chepe. Tia mchanga kwa ajili ya kaka yako. Na mimi nitaweka mchanga kwa ajili ya binti yangu. Chukua chepe. Unanielewa? Chukua chepe. Unataka wewe moja kati ya hawa eh?
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Hivi inawezekanaje kakaangu akaishi siku 7 ndani ya kaburi?
Kwa akili yako wewe unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Mtu azikwe siku 7 alafu bado aendelee kuwa hai. Mimi ninachokiona hapa, huyo mzee ameamua tu kulipiza kisasi.
Kisasi ya?
We dogo, unaenda wapi na hilo chepe?
Babu, kulivunja lina nazi hili, mnatafuta kitu kingine sasa. Mtajikuta mnafyeka shamba lote hili bila kujitegemea.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.
Wewe mzee, namtaka kaka yangu niondoke naye mjini.
Kama unamtaka kaka yako, mrushe binti yangu.
Wewe mzee vipi wewe? Mimi nawezaje kumrudisha mtu ambaye kashakufa? Wewe acha masiala. Namtaka kaka yangu. Sawa?
Nisikilize, wale wameshaoana, wamependana na kila kitu kwao kiko sawa sawa. Wewe unataka kuvunja ndoa mtu uone kama iwe dhambi? Waache watulizane katika mji wa kweli.
Yaani mzee, mimi siwezi kukuelewa kwa kitu chochote kile. Mimi ninachotaka nimuone kaka yangu hapa. Sawa?
Na mimi nirudishie binti yangu. Ukirudisha binti yangu kakako umempata. Hapo tuelewana.
Wewe mzee unijue vizuri.
Utamrudisha binti yangu umrudishe? Maji kwenu.
We vipi? Ah, kimekuta nini huko? Wewe umepaniki. Sasa huko kupaniki kwako hakutokusaidia chochote kile, kwa sababu yule mzee hajawahi kuchekesha. Namba zake siku zote hazisomeki, nyuma kama mbele, na ndio maana wanakijiji wote wanamuogopa hapa. Labda tufanye kitu.
Kilanga ngoma nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Hey! Android. Android.
Tunakuamini mganga.
Safi sana. Jambo la kuzingatia kwanza, lazima uniamini ili jambo lako liweze kukamilika, sawa? Hii mizimu ya Kakobe, mizimu ya Mkungula Liwale. Hey! We kijana, usichokijua huyu mzee unayeshindana naye alishafariki zamani sana. Niye mnashindana na kivuli tu, na hata kaka yako hajafariki, amewekwa msukule. Mlisizeshwa kini macho tu. Cha kukushauri, rudi kwenu mjini Ukiendelea kubaki hapa, huyu mzee atakusumbua kila siku. Huyu mzee ameshindikana. Huyu mzee anatisha. Na hakuna mganga yote katika dunia hii atakayeweza jambo lenu. Mnaweza mkaenda. Android. Android. We kizibo, kizibo, natafuta kizibo changu we kizibo.
Kilanga ngoma nimekomoka leo,
Hivi una mganga mwingine tofauti na yule? Huwa anaonekana mwongo mwongo. Ulisikia wapi mtu akafa afu bado ukaendelea kumuona kwenye macho ya kawaida?
Mfinanga, wewe usichokielewa ni kitu gani pale? Tayari mtu ameshakwambia hata huyo mzee sio mtu wa kawaida, na yule tayari ameshakufa, kile ni kivuli chake tu. Hivyo yule ni mtu hatari. Cha kufanya hapa wewe ni kuachana naye tu, usiendelee kuyafuatilia haya mambo. Kubali tu kwamba kaka yako amepotea basi. Mshukuru Mungu, rudi mjini ufanye mambo yako mengine. Acha kufuatilia vitu ambavyo visivyowezekana. Achana naye kabla halijakukuta jambo kubwa zaidi.
Hivyo wewe, hivi unajua kama wewe ndio sababu kubwa mimi kumpoteza kakangu? Eh? Laiti usingetoa ushauri wako wa kijinga jinga, wala mimi leo nisingempoteza kaka yangu. Unajua mimi nampenda kiasi gani? Unajua tunapendana kiasi gani? Unachukulia utani. Haya, niambie mimi naishije sasa? Unaweza kunipa mapenzi au nipa kakangu? Eh?
Kwa hiyo unanikolomea. Unanikolomea. Umesahau sasa eh? Muda huu ndio unaniona mimi ni mpuzi, sina akili, sijielewi, punguani, si ndio? Wakati tangu mwanzo nimeanza kusimama na nyinyi bega kwa bega katika matatizo yenu ya kubaka. Nyinyi ni wabakaji maiti. Kama ningeamua kuwaacha katika matatizo yenu hivi sasa sijui kama mngekuwa jela au mngekuwa wapi. Lakini nimeamua kupambana na nyinyi kwa sababu najua nyinyi ni vijana wenzangu, hivyo natakiwa niwatoe katika matatizo. Leo hii unaniona mimi sina akili. Leo hii unaniona mimi kama ni mpuzi fulani. Sawa. Lakini nataka nikukumbushe kitu. Mimi sio mjinga. Naitwa Ting Sing Sagwaiman, Nenga Exaba, ama Patizanska ama Kunte Zikaya. Kijiji kizima ikiwa nanielewa. Nimeamua kuwasaidia tu. Nikushauri kitu. Achana kabisa na habari za yule mzee. Hachekeshi. Rudi mjini uende kufanya mambo yako. Kubali tu. Ndugu yako amepotea kwa sababu ya upumbavu wake wa kubaka. Sasa basi, kama unataka kuendelea na haya mambo, kumfuatilia yule mzee, endelea.
kilanga ngoma nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Ndio, ni mjinga. Stop.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda. Penzi limekosa nuru, mawazo nakonda, kutupanga msururu, mwenzio sio kama napenda. Penzi limeshika kwako, sina kitu nasema.
Mzee wangu, naomba nisamehe sana, na sio mimi peke yangu, naomba msamehe hadi kakaangu.
Katika familia yetu tumezaliwa watu wawili tu peke yake. Wazazi wetu tuliwazika miaka mingi sana. Ndio maana nilikuwa siko tayari katika kumpoteza kaka yangu, kwa sababu sina msaada wowote. Hebu nitazame, mimi nimebaki peke yangu. Siku mwanao Pete alipofika nyumbani kwetu usiku, alinikuta na matatizo kama haya. Laiti kaka yangu mimi asingekubali kumpokea Pete, wala asingefika nyumbani kwetu. Kakaangu mimi namjua. Kakaangu hawezi kuua. Kakaangu hawezi kumfanyia binadamu yoyote kitu kibaya. Eti kwa yote mzee wangu, mimi nimekuja kukwambia nimeachana na haya mambo. Mimi nimeona nirudi mjini nikaanzishe maisha yangu. Nimekubali kumpoteza kaka yangu. Japo binafsi inaniuma, lakini inanibidi tu. Naomba nisamehe. Naomba msamehe kaka yangu. Kwa heri.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona. Penzi langu kwako magendo, kutwa mafichoni, natamani kumove on.